So kuna video ambayo ina trend sana kuhusiana na mchekeshaji kutokea nchini Kenya ambaye ni Erick Omondi. By the way, hii video nikasema pia nikusogezea siku ya leo kwa sababu ni matukio ambayo ni tukio lililopita lina kama wiki mbili fulani hivi baada ya Diamond Platnumz kupoteza kofia yake, kupokonywa ama kuporwa. Alipokuwa anatoka zake pale Dodoma, kuna shabiki alimpokonya kofia yake akiwa anatoka kwenye duka anaelekea kwenye gari. So hii ni video ambayo ilitrend sana kwa sababu Diamond alionekana akilalamika sana, akimlalamikia yule bodyguard wake ambaye ni Onesmo kwa kusema kwamba ile kofia ina nguo nyingi za kuvalia, yani ile ni kofia ambayo pamba zangu zote nitakiwa nivalie ile kofia. So kuna vitu ambavyo watu wakasema kweli kofia ya shilingi fulani hii, maana hii ni kofia ambayo haizidi hata 20,000 ukiangalia angalia. Sasa kweli Diamond wa kulilia ile kofia kweli anashindwa kununua kofia nyingine. So hii ni video ambayo imeenda viral sana especially kwenye nchi za Afrika, by the way East Africa kwa ujumla. Sasa mchekeshaji kutokea Kenya tunafahamu huyu ni mtu ambaye alikuwa akimuigiliza sana Diamond kipindi cha mwanzo kabisa. So amerudi tena na utani mwingine kuhusiana na hii kofia ya Diamond Platnumz. Amepost video yake kupitia Instagram page yake siku ya jana ikimuonyesha anamtania Diamond Platnumz kwa mfano alioibiwa ule, alivyoibiwa kofia yake. So na yeye amekusanya kijiji chake hapo, wakawa kama anamshabikia fulani alafu akampokonya kofia, lakini ameenda far zaidi kwa sababu ameonekana kama akipokonywa kila kitu, amepokonywa nguo, amepokonywa viatu. So watu wamefurahishwa sana na hii video, nikasema pia nikusogezea itakuwa ni magoli kinoma noma. So utazame video ya kwanza ya Diamond ya Dodoma alipopokonywa kofia yake, alafu utazame huu utani pia wa Erick Omondi ambaye yeye amemuigiliza, alafu niambie ameua ama amezingua. Mimi ni CK Papi wa moto kabisa. Angalia hii video, usisahau ku like, comment, subscribe, share video hii pia, utakuwa umetisha kinoma noma.
Onesmo, kofia ya bigi ya kijani imepatikana?
Onesmo, kofia lazima ipatikane kwa sababu ina nguo nyingi.
Anasema lazima ipatikane kwa sababu nguo ndo anavalia nguo nyingi.
Nguo sio nyepesi sana kwa jamaa kakimbia. Yaani nguo zangu karibu zote za kuja ndo navalia kofia ile. Sasa mimi navaaje leo maana yake?
Jina lako nani? Jina lako nani? Nani jina? Jina lako nani wewe? Juma.
Onesi, hiyo kofia yangu naitaka. Kofia naenda na meno. Naenda na meno. Wanyang'anya kofia unaangalia wewe. Ile kofia inaenda na longi. Wanachukua longi. Ile kofia inaenda na nywele, wamenyoa nywele. Onesi. Ile kofia inaenda na kiatu. Umenyang'anya kiatu. Onesi, mimi Onesi. Onesi, nataka kofia yangu. Mimi nataka kofia. Kofia ni ya shoto. Mimi nataka.